Wa mwisho wa marehemu Grace Mapunda. Na sauti hii unayoisikia wakati umelala ni sauti ya kijana wako mpendwa, jina lake anaitwa Nteze. Nenda Grace, tutaonana baadaye.
Makofi mengi sana. Naomba sasa wote tusimame, wote tusimame kwa umoja wetu kusherehekea maisha. Wakati wote kupiga makofi, naomba wote tusimame kiongozwa na meza kuu chini ya mkuu wetu mkoa kaka yangu Albert Chalamila. Na baada ya hapo wote tupige makofi, wote tupige makofi kwa maisha mapya ya Grace. Wote tupige makofi. Na baada ya hapo, kwa ruhusa ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba sasa tuketi ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji wote mliohudhuria, hayo yalikuwa maisha halisi ya mama yetu Grace. Na umati huu unaonyesha kabisa kwamba mama alikuwa na mahusiano mazuri, na ndio maana tuko hapa, sio Tanzania tu pekee yetu, lakini mbali pia na nchi nyingine ambazo wamekuja kusupport. Kwa nafasi hii, naomba sasa nimwite kaka yangu kutoka Shirikisho la Filamu Tanzania, kaka yangu Rajabu Miri atakuja hapa kwa niaba ya mashirikisho yote, naye aje aseme neno kulingana na salamu za rambirambi. Then baada ya hapo, mamangu Ida Njaidi, tunaomba utajiandaa kwa UWAWATA, alafu tutakuwa tunaendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Kwa niaba ya wakina mama, Hidaya Njaidi tutakuja hapa dakika mbili mbili, nadhani zitakuwa zinatosha kulingana na muda huu. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapopewa nafasi siku kama hii ya leo, huzuni unakuwa ni mwingi zaidi kuliko chochote.
Lakini mwaka 2016 maisha ya Grace Mapunda yalibadilika mara baada ya kuingia mkataba mnono na kampuni kubwa inayotamba Afrika Mashariki kwa sasa, Big One Entertainment, chini ya Director Aziz, kupitia series pendwa yenye hadhi na ubunifu wa kipekee Huba. Marehemu kabla ya umauti wake kumkuta, alipitia changamoto ya maradhi yaliyofahamika kama mchafuko wa damu pamoja na shida ya mapafu, lakini pia sukari, hata iliyopelekea hali yake ya kiafya kubadilika. Baada ya hali yake kubadilika siku hadi siku, ndipo direkta wake Azizi akampeleka katika hospitali ya Palestina, na baada ya hapo akapelekwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala. Na mnamo siku ya tarehe 1 usiku, mama yetu Grace Vincent Paul Mapunda ndiyo siku pekee yeye kuiaga dunia. Kutokana na msiba huu kuwa mkubwa katika tamthilia ya Huba, nimepokea taarifa ili kuyaenzi mafanikio ya mama huyu, basi uongozi mzima wa UBA utampendekeza mmoja kati ya watoto wa mama huyu anayefahamika kwa jina la Rita, ambaye pia ni mwigizaji, kuingia mkataba wa kuwa sehemu ya series hiyo ili kuendeleza mahusiano ya mama yake huyo pamoja na series ya Huba inayoruka kupitia channel namba 160 Maisha Magic Bongo. Mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kuendelea kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki pamoja na familia yako yote ya Huba kupitia DSTV Tanzania. Lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa nitoe pole kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa msiba huu mkubwa wa kuondokewa na mmoja kati ya waigizaji wakubwa Afrika Mashariki na Kati. Lakini mwisho, poleni sana wapendwa wetu na endeleeni kufuta machozi, maana safari ya mama yetu mpendwa ndiyo imeishia hapa. Documentary hii ya maisha halisi ya Grace Vincent Paul Mapunda.
Hakuna njia itakayoweza kurudisha furaha yao kwa sasa isipokuwa ni kuendelea kuombea kwa Mungu. Lakini pili, tasnia ya filamu, wadau wote wa filamu na sanaa niwape pole sana, maana Grace tumeishi naye kwa miaka mingi, tumemzoea, lakini pia ametukaa miongoni mwetu. DSTV niwape pole sana, kwa maana kazi mnayoifanya kuhusu tamthilia zetu ni kazi uliyoifanya ni kubwa sana. Kuifanya hii kazi si jambo dogo. Umeishi na watu wetu kwa muda mrefu na kwa uvumilivu mkubwa sana. Tuendelee kukuombea kwa Mungu, uendelee kuwabeba hivyo na tufanye kazi kwa pamoja. Lakini bila kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu Chalamila, umetusaidia, umetubeba, umekuwa nasi moja kwa moja, mara kwa mara, lakini leo pia.
Unaweza hapo ulipo pia ukatuambia kupitia Clouds TV, tuko live, lakini pia Global TV tuko live, lakini na mitandao yote ya kijamii tuko live. Kwa hiyo kama una ndugu yako yote ambaye unahisi atachelewa ama yuko mbali, basi mwambie afungulie Clouds TV, tuko live kupitia msiba huu. Nadhani sasa tuendelee na ndugu zangu kwenye nyimbo nzuri za maombolezo, wakati tunaendelea kusubiri itifaki ya viongozi. And then baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine.
Amen. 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 Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya mchana, nitaimba haleluya jioni, haleluya na hata usiku. Nitaimba haleluya asubuhi, nitaimba haleluya, nitaimba haleluya mchana, nitaimba